At-tanwin ndio topiki yetu leo, insha Allah tutakwenda kuianza. Katika topic inayohusiana na tanwin, tuifahamu kwanza tanwini ni nini na inafanya kazi gani. Na nadhani kutakuwa hakuna tatizo katika class tulizozisoma awali, fatha, kasra and dhamma na sukun pamoja na herufi za mad, alif mad, waw mad na ya mad. Huko tumeshaweka sawa. Leo tunaanza na sukun. Na maana ya sukun, maana yake ni nini? Maana ya sukun ni nuni sakina iliyozidishwa. Afwan, at-tanwin. At-tanwin maana yake ni nun sakina iliyozidishwa. Nun sakina iliyozidishwa. Nun sakina, nun inaeleweka iko hivi, lakini yenye sukun, nun sakina ambayo yenyewe imezidishwa inakuwa mwisho katika neno. Ukiandika hii nuni sakina ukaizidisha mwisho mwa neno hilo, basi hapo unakuwa tayari umeshaweka tanwin. Tanwin maana yake ni nuni sakina ambayo ni zaida. Nun sakina zaida ni nun sakina ambayo inazidishwa. Ina aina ngapi hii tanwin?
Polepole mwalimu, polepole mwalimu.
Nun sakina iliyozidishwa mwisho, hii ndiyo maana ya tanwin. Ina aina ngapi? Tanwin iko aina ngapi? Tanwin iko za aina tatu. Tanwin ipo za aina tatu. Tanwin ya kwanza ni tanwin ya fatha. Tanwin ya kwanza ni tanwini ya fatha, na ya pili ni tanwini ya kasra, na ya tatu ni tanwin ya dhamma. Aha. Tanwin tumesema ni nuni sakina zaida, nuni sakina inayozidishwa. Yaani kwa mfano umefanya kwenda kununua kitu kama ni bidhaa hivi chakula, alafu ukawekewa nyongeza. Baada ya chakula chako kile umeenda kupimiwa, kwa mfano ni kilo 1 ya mchele imejaa, lakini kwa sababu muuzaji anataka avutie mteja wake akaweka nyongeza akazidisha, inafaa? Ile nyongeza ni sawasawa na kwenye tanwin, maana yake ni nyongeza ya herufi moja ambayo ni nun yenye sukun, yenyewe inazidishwa mwisho. Sasa tutakwenda kuzitizama aina zote tatu za tanwin. Aina tatu za tanwin. Tanwini ya kwanza tumesema ni tanwini ya fatha, tanwin fatha. Ya pili ni tanwin ya kasra, na ya tatu ni tanwin ya dhamma. Tutakwenda kuzitizama zote. Tunaanza ya kwanza, tanwini ya fatha. Hapa kuna herufi ba imeandikwa mfano wake, example, herufi iko hapa, herufi ba. Hii herufi ba tukaongeza sasa nyongeza ambayo ni nun hii hapa yenye sukun. Hii nun yenye sukun ndiyo tanwin. Okay, nadhani hapo nimeeleweka. Hii ndiyo nyongeza. Herufi hii hapa ina fatha, ba ina fatha, lakini tutaongeza tanwin ambayo ni nun yenye sukun. Hii ni nyongeza, imeongezwa baada ya kuwekwa herufi ba. So ukiisoma utasoma ba n ba n ba n, hivyo. Tumesoma herufi zikiwa na sukun, kwa hiyo tunajua namna ya kuisoma. Inasomeka ban ban. Hii ni tanwini ya kwanza ambayo ni nuni sakina ambayo ndiyo nyongeza, inakutana na herufi yenye fatha. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii nuni sakina inakutana na herufi yenye kasra ambayo sasa hii inajulikana kama tanwin kasra. Ni herufi B hii hapa, alafu imewekwa nyongeza ya nun yenye sukun, kwa inasomeka bin bin bin. Ni rahisi sana. Hii ni ya pili ambayo ni nuni sakina imekutana na herufi yenye kasra. Ya tatu ni nuni sakina hiyo hiyo nyongeza inakutana na herufi yenye dhamma. Sasa hii inajulikana kama tanwin dhamma, ama unaweza ukageuza dhamma tanwin, zote sawa. Ukisema tanwini dhamma, ama ukageuza ukaanza dhamma alafu ndio tanwin, yote sawa. Hii ya tatu ni nuni sakina iliyozidishwa inakutana sasa na herufi yenye dhamma. Kwa hapo utasema bun bun bun. Na hiyo nimeshamaliza klasi, nishamaliza kuelezea. Hiyo ndo nuni sakina ambayo inajulikana kama tanwin, huwa inafanya kazi na herufi yenye fatha, kasra na dhamma. Lakini sasa wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wakaona kuna uzito katika kuandika, yaani ukitaka kuandika ban kuna uzito. Kwanza utaanza kuiandika herufi ba, utaweka fatha, alafu uweke tena mwisho nuni sakina, kuna kauzito, herufi zinakuwa nyingi. Wakaona sasa wenyewe wapunguze hii herufi nuni sakina, ikabadilishwa ikafutwa hii nuni sakina, alafu ikaongezwa fatha nyingine ya pili. Kwa hapa inafutwa hii nuni sakina, alafu inaongezwa fatha ya pili. Hii fatha ya pili inakuwa badala ya hii nuni sakina. Imeeleweka hapo? Hii ni katika uandishi. Katika uandishi ukisema ban, herufi zinakuwa mbili, kuna uzito, herufi zinakuwa nyingi. Wakaona sasa, ngoja tuitoe hii nuni sakina katika kuandika, waibadilishe, ikawekwa fatha ya pili katika herufi ba. So ukikuta herufi ba ina fatha mbili, unatakiwa kuiongeza mwisho nuni yenye sukuni, utasema ban. Hapo niko sawa. Kwa hapa katika mfano huu ametuonesha herufi ba ikiwa na fatha, alafu kuna tanwini ya fatha ambayo ni nuni sakina imebadilishwa ikawa herufi moja tena ya fatha nyingine ya pili. So ukikuta herufi ba ina fatha mbili unasoma ban ban, sio tena ba, unaongeza nuni sakina mwisho, unaweka hiyo nyongeza. Halikadhalika kwenye tanwini ya kasra ambayo ni nuni sakina inakutana na herufi yenye kasra, wakaona kuna uzito, ikafutwa hii nun yenye sukun katika kuandika, ikaongezwa kasra ya pili. Kwa ukiona herufi B ina kasra mbili, wewe utaongeza nuni sakina mwisho, utasema bin. Hivyo hivyo kwenye herufi yenye dhamma, utakapokuta herufi mfano herufi bu hii hapa, alafu kuna dhamma mbili, unajua hii dhamma ya pili ni badala ya herufi nun yenye sukun, so utasema bun. Hivyo ndio namna inaweza kufanya kazi herufi ambayo inajulikana kama tanwin. Kuna fatha, tanwin, kasra, tanwin na dhamma tanwin. Ama unaweza ukageuza hilo neno ukasema tanwin fatha, tanwin kasra, tanwin dhamma, ambayo sasa inakuwa ni fatha mbili, kasra mbili, dhamma mbili. Hapo nimeeleweka. Zamani si tumesomaga hizo fathatain kasratain. Au unaanza kujiuliza hii fathatain imetokea wapi? Oh, ngoja nikuonyeshe. Kwa wale ambao wanajua fathatain, kasratain na dhammatain imetokea wapi? Hapa kuna neno hii at-tanwin, kichwa cha habari. Hii neno tanwin hichi ni kirefu. Sasa kuna watu wana tabia ya kukatisha majina. Mfano mimi na kaka yangu tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna majina yetu ambayo tuliitwa mwanzo. Kulikuwa kuna Abdul Malik na Abdurazak. Watu wanavyojua kukatisha majina, mimi ndo nilikuwa ni Abdurazak, mimi nikaa naitwa Abduli, hawamalizii Abdurazak, wanasema Abduli. Wakaja wengine wakasema Dula, wanafupisha. So kaka yangu akawa anaitwa Dula mkubwa ambaye ni Abdul Malik, alafu mimi mdogo Abdurazak nikaa naitwa Dula, Dula mdogo, alafu mama yangu akawa anaitwa Mama Dula wawili, kwa sababu ya watu wanakatisha majina. Sasa baba alichofanya akatupa majina ambayo hayakatishwi, yaani hata ukitaka kulikatisha kuna ugumu. Mimi nikaitwa Ishaq. Oh, Ishaka kulikatisha ni ngumu, huwezi kulikata, ila la braza yangu subhanallah, hata kama limebadilishwa lakini wanalikatisha, naita Suma. Wameanza kumuitaga Suma, hawataki kumuita jina lake lote. Haya, hii neno atanwin wamelikatisha tanwin, wakachukua hii neno tan, ndo wakasema fatha tan, hawamalizii win, wanasema fatha tan, kasra tan, dhamma tan, iko hivyo. Ukisema fatha tanwin, kasra tanwin, dhamma tanwin, wewe ni umeisema jina lote. Na ile ukisema fathatan, kasratan, dhammatan ni kama vile umekuwa mvivu, hautaki kutaja lote. Aha. Haya, hapa tumeshamaliza kuelezea tanwin ina maana gani. Maana ya tanwin ni nuni sakina. Maana ya tanwin ni nun sakina ambayo inajitokeza mwisho mwa neno. Au haya maelezo nimeshayatolea ufafanuzi. Maelezo yote haya kwenye kitabu nadhani nimeshayaelezea, nimeshayafafanua. Huku labda kuna baadhi ya vitu unaweza ukapata, lakini nadhani vyote nishafafanua. So tutakwenda kuzitizama sasa herufi za Kiarabu zote.
Sheikh, samahani, Tisa inahusika na nini hapo juu?
Tisa. Oh, sawa, ngoja niitizame. Oh, hii hapa nouns, alafu imewekwa tisa. Ina maelezo hapa mwisho wa page. Nisomee haya maelezo ya mwisho wa page hapa. Haya hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha, nisomee.
Tanwin occurs in a noun except for two verbs in Quran.
Inamaanisha kwamba tanwin inajitokeza isipokuwa kwenye verbs mbili za Qur'an. Tutakuja kuzionyesha hizo verbs baadaye. Lakini haya maneno ya tanwin tutasoma herufi za Kiarabu zote zikiwa na hizi tanwin: fatha tanwin, kasra tanwin na dhamma tanwin. Hapa kwenye maelezo anasema tanwini inakujaga mwisho mwa neno. Nishatoa maelezo haya kwenye kitabu, naona yote nishayatoa. So tanwini inakuja mwisho, ni kama vile nimetolea mfano una ununuzi wa kitu alafu ukawekewa nyongeza. Nyongeza inakuja baada ya kutimia mizani yako. Umetaka kilo moja, imeshapimwa sasa, imetimia, alafu ukaongezewa. Hiyo inakuja baada. So tanwini inakuja baada, mwisho, haiji mwanzo wala katikati. Ija neno yenyewe lazima ikae mwisho mwa neno. Hapa kuna shape tatu za tanwini.
Mwalimu,
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Samahani, mimi nitakurejesha hapo mwanzo kwenye swali la Sheikh Yakubu. Kiukweli hata mimi sijaelewa ile namba 9 pale iliyowekewa mabano na hichi kilichosomwa na huyu mwanafunzi mwenzangu hapo, sijui kama ni jibu la moja kwa moja pale kwenye ile namba 9 au mimi ndo sijaelewa hapo mwalimu.
Okay, nitakuja kufafanulia inshallah. Ngoja niwapeleke taratibu.
Inshallah.
Tunakuja na shepu za tanwini zikiwa zinaandikwa katika Qur'an. Zipo aina tatu za shape ambayo hizi zote ni tanwini, ni the same, lakini imeandikwa kwa shape tatu katika Qur'an. Unatakiwa kuzitambua, lakini ni kitu kimoja. Ni mfano labda mtu anaweza akaandika herufi za Kiswahili, wengine wanaremba, itaandikwa herufi A iko hivi, mwingine ataandika hivi. Hata mimi nilikuwa naandikaga hivi, nachoronga. Mwingine A yake ataandika ndogo, mwingine ataiandika A yake hivi, lakini yote ni kitu kimoja zote ni A hivyo. Kwa ni kutokana na uandishi. So hizi shape tatu ni kitu kimoja, lakini hizi shape zinapatikana katika uandishi wa Qur'an. Shape zipo tatu. Shape ya kwanza ni hii ambayo ya kwanza tunaanza upande wa kulia, tunapata fatha ambazo zimelingana, fatha mbili ambazo zimelingana, na always, siku zote fatha tanwin huwa inaongozana na alif maddi. Hilo shikilia, weka kwa akili. Fatha tanwin siku zote huwa inaongozana na alif mad. Fatha tanwin huwa inaongozana na alif mad katika uandishi. Hapa tunazipata fatha tanwin, tanwini ya fatha ama fatha mbili hizi zimelingana na kasra zake ambazo ni kasra tanwin pia zimelingana, na zimeandikwa zimelingana, na dhamma tanwini pia zimelingana. Moja imeelekea hivi, imewekwa kamduara hivi, zimeshikana, zimelingana hizi pia. Kwa shepu ya kwanza ni shepu ya fatha tanwin, kasra tanwin, dhamma tanwin zikiwa zimelingana. Always fatha tanwini huwa anaongozana na alif mad, siku zote huwa anaongozana na alif mad, na ni rafiki wake wa karibu. So hata kama shughuli ya alif mad shughuli haimuhusu, lakini huwa anaongozana naye. So mfano na wewe unataka kuandika herufi ba, ukasema nitaiwekea tanwini. Tanwini ya kwenye herufi ba ni kwamba ni hii nun sakina inabadilika na kuwa fatha ya pili. Kwa ukiweka hivi fatha zimekuwa mbili, always alif madi lazima aje hapa. Kwa katika kuunganisha utaunganisha herufi ba hivi, lazima huyo alif madi amsindikize fatha tanwini. Hii ni fatha tu, fatha peke yake. Haya, shepu ya pili ni shepu ambazo fatha tanwin, kasra tanwin na dhamma tanwin hazilingani. Unaweza ukaona hapa kama nitakuza vikubwa utaona hapa. Unaona fatha tanwin hazijalingana, moja imeanzia huku, nyingine imepitiliza, hazijalingana.
Nyingine imeanza alafu nyingine imefuatia. Na kasra tanwin pia hazijalingana, moja imepitiliza. Dhamma tanwini hazijalingana, zote zimeelekea upande mmoja. Hii ni dhamma tanwin. Hizi ni shape ya pili. Kwa nimechafua chafua. Haya, nilikuwa nawaonyesha namna zilivyoandikwa hazijalingana. Nadhani hii imeeleweka. Shape ya tatu ambayo ni ya tanwin ni shape hii. Hii shape kidogo nitakuwa kuikariri, maana wapeleka taratibu. Shape ya fatha tanwin, fatha imeandikwa moja, alafu na kiherufi mim. Hii ni mim, mim ndogo sana. Hii mim ukiiona inakuambia mimi niko badala ya fatha ya pili. Na kwenye kasra tanwin unaona kasra moja alafu kuna kimim. Hichi kimim kinakuambia mimi ni badala ya kasra tanwin, mimi ni badala ya kasra moja, kasra nyingine. Dhamma tanwin pia inakuambia mimi ni badala ya dhamma nyingine, ila always fatha tanwini lazima aongozane na huyu rafiki yake ambaye ni alif mad. Haya, tutakuja kuona hii alif mad inaongozana na hawa tanwin, sio bure bure, ina kazi yake, haiongozani bure bure. Baadaye tutakuja tutajua kwa nini inaongoza, na kuna baadhi ya herufi ukiandika haiwezi ikawepo. Haya, hapa tutaangalia mifano mitatu ambazo hizi mifano mitatu inatuonesha fatha tanwin ikiwa imelingana, alafu fatha tanwin ikiwa hazijalingana, na fatha tanwin ikiwa fatha moja inawakilishwa na mim ndogo kama tulivyoona, na pia kasra hivyo hivyo na dhamma tanwin hivyo hivyo. Tunaanza mfano wa kwanza hapa. Katika huu mfano tukitizama herufi ya mwisho hii hapa ina fatha tanwin. Fatha tanwin ni hizi tanwini ya fatha, fatha mbili ipo katika herufi ka. Kwa katika kusoma tutasema khal qa. Oh no, fatha moja inakaa badala ya nuni sakina mwisho. Kwa hiyo unaongeza nuni sakina mwisho, unasema khal qan, hata kama hauioni hii nuni sakina mimi nitaifuta hivyo. Kwa utasema khal qan, khal qan, nimeongeza nuni sakina mwisho. Kuja mfano wa pili, fatha zikiwa hazijalingana, huu hapa sab'a. Oh, fatha ya pili imekaa badala ya nuni sakina, kwa nitaongeza nuni sakina mwisho, nitasema sab'an, sab'an. Naam. Ehe, nakuja mfano wa mwisho wa fatha tanwin ikiwa inawakilishwa fatha moja na kimim. Hii inasomeka tu ra ba. Oh, tanwin ni nuni sakina ambayo unatakiwa kuidhidisha mwisho. Kwa utaongeza nuni sakina mwisho, utasema turaban. Hapo inakuwa sahihi. Tunakuja kwenye mfano wa kasra.
Shekhe, samahani kidogo.
Tunaupata mfano wa kwanza.
Shekhe, samahani kidogo.
Naam, naomba Labda huenda swali lako unalotaka kuliuliza ukalikuta nimeshalitolea maelezo nikimaliza class. Kwa hiyo vumilia kidogo nimalize, alafu utauliza swali kama itakuwa kuna mahali haujaelewa. Inawezekana swali lako unataka kuuliza alafu ukakuta ninalitolea maelezo hapa. Kwa kuwa na subra kidogo, Sheikh Yakub.
Shukran.
Okay. Haya, hapa tunapata mfano za kasra tanwin zikiwa katika shepu zake tatu. Shepu ya kwanza kasra tanwin ikiwa imelingana, alafu ya pili ikiwa hazijalingana, na ya tatu imewakilishwa kasra moja na mim ndogo. Mfano wa kwanza tunasoma dha ra ti.
Unatakiwa kuongeza nun sakina mwisho, sababu hii ni tanwin. Tin, dha ra tin. Mfano wa pili ad ni. Oh, kuna kasra ya pili, tunaongeza nun sakina mwisho, ad nin, hivyo. Mfano wa mwisho khaufi. Oh, kuna kasra tanwin, hivyo tunaongeza nun sakina mwisho, khaufin. Mfano wa dhamma tanwin, mfano wake wa kwanza huu hapa, wa ji pa tu. Oh, kuna dhamma tanwin, hivyo tunaongeza nuni sakina mwisho, tun. Wa ji fa tun. Mfano wake wa pili kha shi a tu. Oh, tunatakiwa kuongeza nuni sakina mwisho kwa sababu ya tanwini ya dhamma. Tasema kha shi a tun, hapo sawa. Mfano wa mwisho ha mia tun, ha mia tun. Hizi zilikuwa ni mifano mitatu ambazo zikionyesha tanwin ikiwa katika shepu tatu tofauti. Shepu ya kwanza ambayo ni fatha tanwin zikiwa zimelingana, alafu ikaja ikaonyesha pia fatha tanwin ikiwa hazijalingana, fatha tanwin ambayo fatha moja inawakilishwa na kimim, na kasra hivyo hivyo zikiwa zimelingana, hazijalingana, na nyingine imewakilishwa na mim, na dhamma pia hivyo hivyo. Tutakwenda kutizama sasa hizi shepu tatu zikiwepo katika kila herufi ya Kiarabu tuijue. Tumesoma tu mfano wa herufi ba kule juu. Sasa tunataka kuona, je, inaweza ikakaa kwenye herufi alif? Inaweza ikakaa kwenye herufi ta, kwenye herufi tha, je, kwenye herufi jim, herufi ha na herufi zingine? Je, inaweza ikakaa? Ndiyo. Tutatizama hapa herufi zote za Kiarabu hizi hapa. Katika hizi herufi za Kiarabu tunaonyeshwa, tunaanza na herufi alif. Mfano wa herufi alif huu hapa. Hapa imewekwa hamza ikiwa na fatha tanwin, kwa hivyo utaisoma an, ina maelezo, ndio maana imewekwa namba 11. Hapa utasema in, un, kwa utasema an, in, un. Tunakuja kwenye herufi ba ikiwa na fatha tanwin, ban. Always tumesema inaongozana na alif mad. Hii haijawekwa alif mad, ndio maana itakuwa na maelezo. Bin, bun. Tunakuja kwenye herufi ta, tan, tin, tun. Ta marbuta, tan imewekwa hivi, namba 12 ina maelezo. Tin, tun. Aha, nitasoma sasa zote zilizobakia na wewe utazisikiliza. Tan, tin, tun, jan, jin, jun, han, hin, hun, khan, khin, khun, dan, din, dun, dhan, dhin, dhun, ran, rin, run, zan, zin, zun, than, sin, sun, shan, shin, shun, tan, sin, sun, dhan, dhin, dhun, tan, tin, tun, Dhan, dhin, dhun, an, in, un, ghan, ghin, ghun, fan, fin, fun, qan, qin, qun, kan, kin, kun, lan, lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun, han, hin, hun, wan, win, wun, yan, yin, yun. Hapa tunakuwa tumemaliza herufi zote za Kiarabu zikiwa na fatha tanwin, kasra tanwin pamoja na dhamma tanwin. Haya, kuna herufi ambazo zimetolewa maelezo hapa katika kitabu. Hizi kwa hizi herufi mbili ambazo ni marbuta, herufi ambazo ni marbuta, mfano ta inakuwaga hivi marbuta, na herufi nyingine ambayo ni marbuta ya duara ni herufi ha. Hizi mbili haziwezi kaja na alif mad kama unataka kuweka fatha tanwin. Always fatha tanwin tumesema inaongezana na alif mad, isipokuwa kwenye hizi herufi han iweka ta marbuta ama ha marbuta haiwezi ikakaa alif mad. Kama ni herufi ha basi inabidi hivi ikae hivi, isiwe duara, iwe na jicho lake, alafu ndio unaweza kuongeza alif mad. Au ta kama unataka kuweka alif mad inabidi iwe ta ya kufunguka, ile iliyofunguka hivi. Hapa sasa ndio unabidi uongeze alif mad, lakini hii ya duara huwezi kuongeza alif mad. Pamoja na hamza. Hapa hamza inaandikwa bila ya alif baada yake. Kwa hamza ikiandikwa yenyewe hivi ishazoeleka, ikiwa na fatha inasomeka a, lakini ikiwa na fatha tanwin hauwezi ukaweka alif madi mbele. Haya ndio maelezo ambayo yanapatikana katika hizi herufi mbili. Na kabla hatujakwenda kuanza mifano zingine, nadhani hii imeeleweka. Kama kutakuwa kuna swali lolote linalohusiana na tanwin, basi uliza sasa hivi.
Sawa Sheikh, ni mimi bado nipo hapo hapo.
Naam.
Ukurasa wa 64 kwenye tanwin shape.
Ndio.
Kwenye mfano wa kwanza tunaona herufi ya kaf, qaf ina alif mad na hapo hapo ina tanwin fatha.
Ndio.
Kwa kule nyuma tulikotoka, herufi yoyote ikiwa na alif madi, bi maana twatakiwa kuivuta.
Ndio.
Mfano tunasema hapa halkan, sijui itakuwa sahihi, maanake katika usomaji wako uliofundisha nimeona unasema halkan, hatuvuti kwa kuwa ulivyotufundisha, lakini kwa nyuma tukikuta alif madi ina maana tunatakiwa tuvute.
Ndio.
Sasa sijui hapo ni tusimame wapi?
Tuvute. Okay, shukran, swali zuri. Nahitaji kukuelezea vizuri, lakini nadhani nikitoa maelezo zaidi nitakuchanganya. Nikitoa maelezo zaidi nitakuchanganya. Sasa ndio maana nikasema, nikatumia Kiswahili chepesi sana, nikasema hivi, alif mad always huwa inaongozana na fatha tanwin. Alif mad always huwa inaongozana na fatha tanwin. Mfano wewe mtu unaenda kuoa mahali, alafu kuna yule mtu wa karibu anaitwa mshenga. Yule mshenga anakuwa na bwana harusi popote. Sijui ni wamewekwa kwa sababu gani.
Lakini najua harusi inaenda vizuri na kidini, harusi ipo kamili bila ya mshenga. Watu wa muhimu kwenye harusi ni bwana harusi, bibi harusi na yule muozeshaji ambaye ni baba anakuwa. Hii ndio misingi. Lakini kuna mshenga. Sasa yule mshenga anakuwa karibu na bwana harusi. Sidhani kama bwana harusi akiozeshwa na yeye inamuhusu. Yeye anakuwa ni amemsindikiza bwana harusi, anakuwa yuko pembeni ya bwana harusi, lakini yule bibi harusi hamuhusu. Hivyo hivyo mfano huo tunauchukulia hapa kwenye tanwini ya fatha. Fatha tanwin always huwa inaongozana na alif mad, lakini hii alif mad haihusiki, huwezi ukaisoma, ni kama mshenga anamsindikiza tu huyu nani, fatha tanwin. Lakini kuna namna moja tu ambayo itakufanya wewe uweze kuisoma hii alif mad. Unajua ni namna gani? Nitakuonyesha. Mfano kwenye hii neno khalqan, hapa kwenye neno hili khalqan kuna alif mad. Oh, nikifuta hivi ionekane. Yeah, hapo inaonekana vizuri. Ili wewe uweze kuisoma hii alif madi, kama unataka kuisoma hii alif madi, lazima ufute fatha moja, uitoe fatha hivi, hapo ndo utaweza kuvuta khalqa. Lakini akija tanwin, huyu alif madi anakuwa ni mshenga, hana kazi. Hii ndio namna moja tu ya kuisoma alif mad. Kama unahitaji uisome, inabidi ufute fatha moja.
Afwan,
Iko hivyo hapo ni okay.
afwan, hapo shekhe, nimekuelewa.
Nitakuja kukutolea ufafanuzi baadaye inshallah.
Bi maana kwamba tukikuta fathatain hatuwezi kuvuta
Hatuwezi kuvuta,
inshallah,
tunatakiwa kutanwini kama ilivyo. Kama utafuta
tunatakiwa tuisome kama ilivyo, kwa kuwa ni mshenga.
kwa kuwa huyu ni mshenga. Sasa baadaye nitakuja kukuonesha namna gani unaweza kusoma hii alif madi kama ulivyokuwa unataka.
Na
Klasi za chini hapo nitakuja kukuonesha sasa namna gani unaweza ukazifuta ili usome hiyo alif madi ambayo umeiona. Ila kwa sasa hivi jua huyu alif madi ni mshenga, huyu anasindikiza tu harusi, haimuhusu bibi harusi, hamuhusu.
afwan,
Naam. Haya, kama kuna swali lingine moja la mwisho, kama hakuna basi tukwamie hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mwalimu, hapa kwenye hizi herufi hii ha nayo si huwa inakuja na kama ha marbuta.
Ndio tumesoma shape za
Sasa kwa mfano kwa mfano kwenye hii mifano iliyokuwa hapa, hii ha han imekuja kama ha ya kawaida. Je, ingekuja na ha marbuta hii alif madi isingekuwepo ama yenyewe inakujaga tu hivyo hivyo?
Tumesema herufi mbili hapo.
Ili
Hapo nimetoa herufi mbili ambazo ni marbuta.
ehe.
Nimeziandika hapa chini, sijui kama zimeshafutika.
Si ndio umeandika kwamba kuna
Nimeandika hapa mbili. Nimeandika herufi ta ambayo hauwezi ukainini, hauwezi ukaiwekea alif madi mwisho, na herufi ha marbuta huwezi ukaiwekea alif madi mwisho. Nikaweka kama ukitaka ha marbuta, nikifuta hii hapa inaonekana.
Aha.
Kama ukihitaji uweke sasa alif madi, inabidi usiandike ha marbuta ya hivi, inabidi iwe ni ha ya kawaida ile iliyokatisha.
Aha, basi maana mimi kwa sioni screen ndo maana natumia kitabu.
Okay, subhanallah, sawa kabisa. Haya, shukran sana. Tukomee hapo kwa leo insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
soma pale chini ukurasa wa 80.
Rabbi zidna ilma Warzuqna fahma, amin ya rabbal alamin. Hii jedwali mtalitoa kwenye group, watu wote mtanisomea hizo herufi zote zikiwa na fatha tanwin, kasra tanwin na dhamma tanwin. Shukran, jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.